Sisi dirisha dogo, hii nikupe tu exclusive, dirisha dogo. Si shughuli ishaisha, ni kutambulisha tu. Kwa sababu benchi la ufundi lilikuwa linafanya scouting yake, maeneo gani tuboreshe, naye anafaa kuja. Baada ya hapo engineer anashirikishwa, tunakwenda tunakwenda, maliza. Dirisha dogo ni unafungua, lete mtu akatwange, hamna story nyingine. Kwa hiyo sisi tayari, yani hivyo watu wanawaza dirisha dogo, Yanga tushamaliza muda mrefu. Zamani tushamaliza huko. Mimi na video nitakuonyesha, na video za utambulisho wa dirisha dogo wachezaji zimo tayari huko. Utambulisho wa dirisha dogo tunao kwenye bado kupostiwa tu. Maana shughuli shaisha, yani engineer ni mtu ambaye anakwenda mbele hatua mbili. Sisi tuna mtu ana akili kaka. Tuna mtu anaitwa Engineer Hersi, ana akili mara 1000 bilioni ya watu wa kule. Na akili, yani anafikiria. Yani engineer, si tuko December. Saizi huenda anawaza mwezi wa 3 nini afanye. Ndio maana sisi dirisha dogo, hii nikupe tu exclusive, dirisha dogo. Si shughuli ishaisha.
Yes, shughuli ya dirisha dogo tayari.
Ishaisha. Ni kutambulisha tu. Kwa sababu benchi la ufundi lilikuwa linafanya scouting yake. Maeneo gani tuboreshe, naye anafaa kuja. Baada ya hapo engineer anashirikishwa. Tunakwenda tunakwenda. Maliza.
Shamaliza.
Halas.
Kufika dirisha dogo ni welcome tu, welcome.
Yaani sisi kwa sababu dirisha dogo ni unafungua, lete mtu akatwange. Hamna story nyingine. Kwa hiyo sisi tayari, yani hivyo watu wanawaza dirisha dogo, Yanga tushamaliza muda mrefu. Zamani tushamaliza huko.
Imeisha hii.
Mimi na video nitakuonyesha, na video za utambulisho wa dirisha dogo zipo huko.
Unataka unionyeshe?
Utambulisho wa dirisha dogo wachezaji zimo tayari huko.
Mimi hata ukinionyesha sina shida. Sina neno.
Ah wewe.
Eh? Au hiyo unaijua?
Utambulisho wa dirisha dogo tunao kwenye bado kupostiwa tu.
Sio.
Maana shughuli shaisha, yani engineer ni mtu ambaye anakwenda mbele hatua mbili. Anawaza leo, kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo Makolo aliwawazia mimi kuna siku moja nikupe siri. Nikamwambia bwana, mbona kama tunalingana nao upendo tunakimbizana kama mdogo wangu Ali. Mimi nataka nikufundishe vitu vikubwa vitatu hapa Yanga. Nikufundishe namna ya kuwa msemaji mzuri, ujitofautishe na watu wengine. Sababu mimi ni mtu bino msemaji pekee ambaye siongei pumba, yani siongei jambo afu alitokei. Yani mimi siwezi kuja kukwambia kwamba Pacome anajua mpira akawa hajui mpira. Unaelewa? Siwezi kukwambia kwamba huyu anafungwa afu mimi nimenyoka hivi. Unaelewa bwana? Kama nakufundisha vitu hivi, nakufundisha kwenye uongozi, nakufundisha. Na akaniambia hawa, sio tunalingana point hawa. Kabla hatujakula Christmas, hawa tunakwenda kwenye mwaka mpya, pengine gap itakuwa 10.
Ishasemwa tayari.
Engineer alishaona mbali. Alishaangalia timu, akaangalia mechi itavyokuja, michuano mingi inavyokuja, performance ya timu yao, akasema hawa mpaka tunakula mwaka mpya na gap ikawa 10. Tusubiri. Na maana wangecheza na Azam tarehe 28 ilikuwa tena.
Alikuwa anaongea na Hashim akasema tunawataka kweli kweli.
Yaani wangecheza na Azam tarehe 28 ilikuwa tena ile turubai. Uje msiba wao ule turubai ni mbali sasa hivi. Walifunga turubai kwenye hamsa, wakataka kuitoa na Mungu akarudisha. Simanzi kaendelea pale. Kwa Azam angekuja.
Alikuwa anamaliza.
Na tuna mpango tuweke video moja ya magoli pale airport. Huu ni mpango wetu wa dhati kabisa. Airport tuweke video ya magoli ili ASEC wakiwa wanakuja waone kwamba inawezekana.
Naenda kucheza naye inawezekana.
Yaani tunaweka magoli matano na chini mwisho inawezekana wanetu. Naandika yani ASEC sasa wametugea Pacome, wametugea yao, wametugea Azizi wasio wanetu.
Asa kiwenenu.
Yaani airport shida makolo walisema ASEC anakuja, tutaweka bango pale. Na kama bango tutakosa pale tutawapitisha njia ya Magomeni.
Wakaliona boli kwa magoli.
Naambia dereva simamisha, ASEC wakae waangalie chochoro iko wapi. Unaelewa? Chochoro iko wapi? Alafu mwisho tunaandika inawezekana wanetu.
Lazima wenetu iwe pale.
Lazima hiyo ni kodi, inawezekana. Kwa hiyo ile video ASEC watakuwa wanaiangalia. Na ule video ukiangalia vizuri. Yaani kama yule kocha la Bungu alivyosema, sasa hivi hamna formula nyingi. Pasi 1 2 weka nyuma yao.
Pigwa counter.
Yaani wewe kimbia tu.
Kuja ukimbia tu basi.
Yaani sasa hizi kumfunga golo. Uliji kocha uwe sio na ma UEFA Pro sio manini. Yaani hata mimi ningepoa Mtibwa sasa hizi. Ningemwambia Chasambi njoo kaa hapa. Usishuke. Kaa tu hapo hapo. Alafu naambia beki wangu, kazi yako ni moja tu. 1 2 3 wa. Kwani Mateo alifanyaje? Sasa kama msa katikati ilivyorushwa kamba. Yaani wewe sasa hivi usipate shida. Kwa ASEC wataona pale ili Azizi Maxi tap, wataona Pacome Kisigino, wataona pale kidogo Mzize, wataona Musonda, afu naambia inawezekana wanetu. Tiketi zitakuwa mtandaoni. Tunataka wanayanga wamalize tiketi mapema, Kazi yetu iwe ile wiki ya mechi tukitoka Algeria, tambulishe wiki ni ya mchezaji gani, umeelewa eh? Tunakwenda na vibe gani, tunapendezaje kwenda uwanjani, tunampokea lini Mr. Tabulele, umeelewa? Anaimba na msanii gani nyimbo yake, tunakwenda kurekodi Zombi, nishamtafuta. We Zombi, nishamwambia Zombi nakuletea Mr. Tabulele hapa. Tujue Zombi. Yaani ile wiki ya sherehe tunajiandaa kwenda kwenye pare. Unajua eh? Tushaongea na Ali B tayari amesha confirm atakuwepo pale. Kwa hiyo Disemba 2 haitakuwa tu yani ni siku tu, hapana. Wana Yanga wote watakaojaa siku hiyo pale, burudani kubwa wataipata. Shaka sisi msimu huu mechi yetu ya away tuliyokwenda ilikuwa ni Rwanda, tulijaa. Hii hapa kwa nini tusijae? Tutajaa. Yaani na 100% na uhakika. Na hakutakuwa na sold out ya mchongo. Hutaona pengo. Hutaona pengo hata mwanya hutaona.
Ni full full.
Ni full full house kwetu. Tukisema sold and sold out kweli. Sio tu tiketi kwa watu na majini. Maana majini yanakaa hayaonekani. Unaona siti nyeupe tu.
Kuna watu wanauza tiketi kwa watu na majini.
Watu na majini alafu atangaza sold out. Sisi sold out ni ya watu wanachama na mashabiki wa Yanga, tutauza tiketi wote. Na nimeshawaambia tiketi ya mzunguko ni shilingi 5,000. Wewe andaa buku tano yako ikae hapa. Tukizindua tiketi mapema. Dadeki.
Nanunua, nasubiri.
Unanunua, unamsubiri Mr. Tabulele. Tabulele. La. Tabulele. La, alafu kuna mbogo.
Wasikia wewe zombi.
Wewe mbiwe. Ukiangalia kalenda ya FIFA mechi za mwisho ni tarehe 21. Na hapa ndio kuna changamoto kidogo kwa wachezaji wetu ambao wapo. Unajua ukishakuwa mkubwa vitu hivi lazima uvipitie. Sisi tumetoa wachezaji takriban 12 kwenye national team tofauti tofauti. Kwa maana yake tuna wachezaji ambao tarehe 21 watakuwa majukumu yao ya timu ya taifa wakati mechi ni tarehe 24. Kwa hiyo wengi watasafiri tarehe 22 kuja Algeria. Yes, bahati nzuri itakuwa ni ndege ya moja kwa moja, kwa wakiondoka huku usiku watafika kule majira ya saa 10 jioni. Kwa ukiangalia hapo inawezekana wakawa na session ya recovery, alafu tukawa na session moja ya pamoja ya tarehe 23 kwenye uwanja wa mechi, alafu tarehe 24 tukacheza. Kwa hiyo ni mechi fulani ambayo iko very tricky in terms of group yetu kuwa imekuwa scattered kidogo. Lakini tunaamini kwa quality ya players wetu wana uwezo wa kujitunza, wakawa na fitness yao nzuri, tukawa na mbinu nzuri, tukaweza kupata matokeo mazuri kwenye mchezo huo. Game itakuwa tofauti kwa sababu plan approach ya Usma itakuwa tofauti na Young Africans. Kwa hiyo naamini itakuwa mchezo mzuri. Mimi ninachokiamini, Afrika yote inajua kama Yanga sio mnyonge. Na sio mnyonge tu kwenye uwanja akiwa nyumbani kwake. Yanga sio mnyonge hata akiwa ugenini. Kwa maana yake watu wako tayari kuisubiri Yanga ikicheza Algeria. Yanga itakwenda kufanya nini Algeria? Niwaambie wana Yanga, nyie ongezeni dua tu. Ombeni dua wachezaji wetu, ombeni dua viongozi wenu, benchi la ufundi. Algeria pia kitaumana. Sisi tushavuka level ya unyonge, tushapita level ya kuwa wanyonge barani Afrika. Sisi tuna timu kweli na tuna mashabiki ambao 100% wana support team. Matukio hayo tuliwapiga vile vile.
Mliwapiga na yale
Kwa hiyo safari hata wakileta kabisa nini, vifaru vya jeshi vikaingia, sitadili nao tu. Wale watu bana, hiyo ni culture yao shekhe. Yaani wale watu ni kama umwambie mtoto wa Kitanzania na kuendesha baskeli. Yaani lazima ataendesha tu baskeli. Umeelewa? Kwa wale ni vitu vya kawaida. Wanafanya fujo hata kwenye birthday zao. Yaani birthday tu ya mtu anakuja na fataki. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tuna mwalimu ambaye ameishi kule, amefundisha kule, anajua vizuri kama alivyokuwa Nabi. Kwa hiyo kuandaa wachezaji kwenye saikolojia haitakuwa kazi ngumu. Tutaandaa vizuri na watakwenda kuperform inshallah. Kwanza tarehe 24 tufanye vizuri. Lakini unajua ukija kuangalia Afrika, umeona kwa mfano last season tulianza away na Monastir tukafungwa 2-0. Lakini tuliongoza kundi mwisho wa siku, si ndio? Kwa hiyo pamoja na yote, uwanja wa nyumbani una faida kubwa sana kwenye kufanya vizuri michuano ya Afrika. Kwa hiyo sisi mechi ya Al Ahly ya tarehe 2, hiyo mechi kweli she. Hiyo mechi kama tulivyoingia Novemba Simba, tutaingia hivi, yaani tutaingia wote. Yaani tutaingia Yanga tumekamilika wote. Yaani tutaingia kamili gado. Yaani hamna silaha tutaisahau nyuma. Kila silaha tutaibeba kwenda kwa Mwarabu hiyo Disemba 2. Wana Yanga mimi nawaamini, nawakubali mno. Mashabiki wa Yanga na wanachama nawakubali. Na mimi nimeamini wanachama wa Yanga wakidhamiria jambo ni jambo linakuwa kweli. Sasa hivi angalia kwenye msimamo wa ligi, Yanga anapanda juu, EF anashuka chini. Yaani wanapishana wale. Furaha yetu simanzi ya huyu. Yaani inakwenda. Na tunawafuatilia, niwaambia wazee wa Yanga, fuatilieni EF tujifunze. Naona sisi hivi wao hivi. Hivi inna lillahi.
Waenda lillahi.
Mpaka mwisho. Na tutafanya hivi na mguu.
Waenda kabisa. Bwana mmewachoka.
Hatujachoka, tunataka tujifunze. Wanatufunga funga vipi? Kwa tuko nao bene.
Sasa mkiwapeleka hivi si mtu kujifunza tena?
Watakuwa wamethibitisha kwamba huwa wanatukamia kamia. Wakiweza kusurvive, maana sasa tunaona toka wametufunga sisi.
Unajua ameenda kama yupo kwenye mwezi mtukufu, anacheza mpira kama yupo mwezi mtukufu, hashindi tena, anafunga tu. Unaelewa? Anatoka sare kapigwa, anatoka sare kapigwa. Sasa tunaangalia vipi? Sasa alitufungaje? Kwa hiyo tutamwangalia na mechi ijayo nasikia anacheza na Namungo. Namungo ni bingwa wa mizoga ya Yanga. Kwa hiyo naamini naye hata
Anapitia mle
na tutafyeka tu na
Namungo ni bingwa wa mizoga ambayo imechezwa na Yanga.
mizoga ya Yanga. Kwa hiyo anatusaidia na hili, atapita naye tu. Namungo sio anisikia saa hizi. Pita naye tu.
Ule mzoga wahakikisha wanapita nao.
Yaani pita naye tu. Yaani msio na wasiwasi, pita naye tu.
Uliwaona siku ile?
Namungo? Namungo siku ile alinikera sana. Ile mechi alikuwa anashinda goli 3 ile. Namungo? Kwa sababu mtu kaichokea ile mechi, yule nani sijui nani yule maji mengi, alikuwa anafunga hata goli 2. Mbili zinaingia alikuwa 3. Namungo anashinda ile mechi. Yaani kwanza sana, lakini sio mbaya. Amejitahidi. Lakini sisi Yanga tunapomtazama Kolo Namungo alitukwaza. Alitoka mpige 3 yule.
Ibidi ashinde.
3 yani shachoka, yani timu iko hofu hali. Yaani ile timu siku ile mechi ya Namungo ilivyokuwa inacheza, zile sura za mashabiki wa jukwaani zilikuwa zinafanana na mpira wa timu.
Kwa wameshindwa wao tu. Sura za mashabiki ambao walikuwa ndio wenyeji wale.
Washabiki wa Uhuru pale siku ile wenyeji, mashabiki wa Makolo, sura zao zilikuwa zinafanana na mpira wa timu yao inayocheza. Hey, sura za simanzi, stress, stress, mawazo, na ndo pira lao pale. Pira stress, stress, mawazo, unajua eh? Yaani sasa kuna wakati walikuwa wanaangalia mechi, wapata goli moja, mama mmoja akafanya oh, yaani anapitia mazito. Ati oh, jamani hata angalau moja. Ndio wanaondoka wanashika na Mungu. Ah, afadhali bado pata moja na nini. Mimi nikwambie kitu. Sisi Young Africans, kwa nini tunajivunia timu yetu? Kwa sababu, na hii ukawaambie iwe clear kabisa. Sababu hili jambo hawawezi kulikopi, hawawezi kuliiba. Yaani ndio sifa tuliokuwa nayo Yanga. Tunachojivunia nacho sisi wao hawawezi kukipata. Umeelewa? Sisi tofauti iko wapi kati ya sisi na Makolo? Tofauti iko wapi? Tofauti haijaanzia wakina Pacome, si kina, haijaanzia pale. Na ndio kosa walokosea hawa. Tofauti imeanzia kwa Engineer Hersi Said, kwa Arafat Haji na wajumbe wa kamati ya utendaji. Secretariat ya Yanga. Tofauti ndio iko hapo.
Bodi ipo juu kabisa.
Yaani tofauti ipo kama ni mti kwenye mzizi kule ndio tofauti ipo. Umeelewa bwana? Yaani wao wasiangalie majani, jani hili limepauka, jani hili sio vipi. Hiyo ni end product. Shida ilipotengenezwa wapi? Sisi tuna mtu ana akili kaka. Tuna mtu anaitwa Engineer Hersi, ana akili mara 1000 bilioni ya watu wa kule. Na akili, yani anafikiria. Yaani engineer, tuko Disemba. Saizi huenda anawaza mwezi wa 3 nini afanye.